We nani? Hiyo wizi mko naye ya kunyang'anya watu mashamba? Hapana mimi.
Umeibiwa sasa.
Ulikuwa peke, kwa nini ulikuja peke yako hapa?
Sasa sikupati. Ũrimũ ũcio wĩ naguo rĩ.
Eh, leo moto.
Nĩguo ũraũkometie mũtaro.
Moto.
Ũrimũ ũcio wĩ naguo. Nĩguo tũrokomaga mũtaro harĩa.
Tiwake. Tiwekirumireire we. Tondũ we niwe mukuru niwe mũrimũ we niwe mũkĩgu mũno gũkũngĩra.
Wananyona mũtaro niĩ? Wananyona mũtaro?
We rĩu.
We wĩ mũndũ mũkĩgu mũno.
Uve mũnyingu iwe. Kuvirinzi. Ati anasema ati aniwekee hiyo title ati nipatie niwekee.
Eh, vizuri.
Anasema hiyo.
Eh.
Eh, hakuna.
Anakonfuse kwa Kikuyu.
Eh, ati aniwekee ati I'm highly safe.
Eh, juu. Eh, ni akili mũndũ mwega.
Afadhali hapa.
Hapa.
Okay, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. Say thank you and I appreciate for this love manze. Is another time, another noon na masaa yanazidi kukimbia akikimbia. Tuko hapa na Mr. Daniel na tuko hapa na Mr. John. And before we continue, let me say happy new year 2026 for those who are going today to celebrate kwa kanisa. Mkienda kwa msikanyage watu, endeni muimbe vizuri, mwende mkae na amani. Tukiendelea kumshukuru Mungu kwa sababu huu mwaka na next year tunaenda church, huu this year turudi next year. So kwa wale wote tunaenda church, wacha tuzidi tu kumshangilia Mungu na tusiendelee kumwabudu Mungu. Ndugu yangu karibu.
Asante.
Karibu. Unajua sasa nyinyi ni kama wewe ni kama baba yangu, wewe pia ni kama baba yangu.
Ndio.
Na mimi ni kama kijana yenu mkubwa.
Yeah.
Mimi ni kama kijana yenu mkubwa na sitaki tuongee sana mzee. Na safari imekuwa namna gani?
Safari si mbaya.
Imekuwa fiti.
Imekuwa fiti, sikukuu tumekula vizuri.
Yes. Mzee, kama mfuko unabebanga kanini hapa?
Kamfuko.
Hii mfuko inabebanga nini?
Kaka, hiyo sitaki kujua, utajua siku moja.
Inabebanga nini mzee?
Utakuja jua siku moja.
Okay, asante. Sitaki tuongee sana. Nilipata Mr. Daniel hapa na Mr. Daniel yako hapa.
Yeah.
Na ndugu yangu, huenda mzee uko na swali ya kuuliza.
Eh.
Mr. John yako hapa kulingana na mambo yenye umekuwa unaniuliza. Nikasema ako akuje, we mwenyewe muongeleshe na mjue mtafikishana wapi. So kama uko na kitu cha kumuongelesha ama kumuuliza, now you are free.
Niko nayo kusema kweli. Nasikia umenielezea alikuwa hapa juzi.
Alikuwa hapa juzi.
Alikutafuta stakabadhi za shamba yangu.
Za shamba yako eh. Niseme ile chaji ya kuchaji hii eh.
Sasa shamba sio yake, sio yetu, ni yangu.
Shamba ni ya nani?
Shamba ni yangu.
Aya, mjibu ulikuwa umekuja hapa kufanya nini Mr.
Hey.
John? Ulikuwa umekuja hapa kufanya nini?
Hey.
Uliniambia nini imefanya? Ulikuja kufanya nini hapa?
Nilikuwa nimekujia hiyo title deed yake.
Ni yako ama ni yake?
Ni yake.
Aya, mbona wewe unakuja na sio yako?
Naikujia kwa sababu irudi nyumbani.
Ipi nyumbani aje? Mr. Daniel, muongelesha ako hapa. Alinikujia hapa.
Hey.
Eh, na
Na akaniambia vizuri nimpe
Nyumbani wapi?
nilikuja nikamwambia.
title deed.
Eh?
Mke wangu asharudi.
Ako wapi? Sijamuona.
Usijali, amerudi.
Sasa sikia.
Sasa huko si kwangu.
Eh.
Ah, huko ni kwetu, lakini sasa kuna kwangu.
Kuna kwako.
Yey.
Kwa hivyo sasa wewe na watu wako mmerudi na mali yenu.
Si ndio hiyo ni mali yangu hiyo.
Na utalia tena.
Sitalia tena.
Utalia tena nakwambia, kwa sababu hata kukuharibu.
Ah, hata jaribu sasa, afadhali ni kufa tu.
Mimi na title zangu sitaki zako, na nina mali yangu mimi sitaki yako.
Afadhali kufa.
Lakini nakuchukua kama ndugu yangu tu, tafadhali.
Ah, usinichukue hivyo sasa.
Sasa uliachia huyu unamjua aje?
Huyu. Afadhali huyu kuliko ulikuwa unakujia nini na huyu tulikuwa nimekutuma hapa.
Umemjua miaka ngapi? Nijibu swali. Wewe jibu swali, nafuata mali.
Ati miaka.
Mali yako, mali ya ndugu yangu.
Hapana, sitaki.
Ni saa nimeanza kuipigania.
Eh?
Ni saa nimeanza kufuata hii mali yako.
Hiyo maneno yenye kupigana vitu za wenyewe sitaki. Heri rafiki nimwachia nikiwekee niende twende kwa wakili na yeye. Mambo ya
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo.
Kwa nini?
Wewe hujafika kiwango hata kujitawala hivyo. Mimi ndio mkubwa wako na inafaa uniamini mimi.
Hiyo ni yako sasa. Yangu ni yako na yangu ni yangu.
Lakini yako wewe hujiwezi wewe.
Ah, nishapona bwana.
Ushapona.
Eh, niko chonjo sasa.
Siamini, naona kama ndio imezidi.
Amina alikufaga.
Eh?
Eh, mimi ni mimi sasa.
Sasa ni wewe.
Eh, ni mimi sasa.
Hautaangushwa tena.
Na nani?
Na bibi yako.
Hata kazi narudi sasa.
Sina haja na kazi, mimi sitaki kazi. Mimi niliacha kazi, na haja na mali yao.
Wewe uko na title, si ndio? Ni za nani? Title
Ni za nani?
Ni
ni zako.
Ni zangu.
zake. Sasa
Okay, hebu nikuulize Mr. John kidogo.
Hey.
Hizo title zenye unasema hivi.
Eh.
Yako zako ziko hapo ngapi?
Hapo kwa hizo tatu hakuna yangu.
Zako hakuna yako.
Eh.
Mbona unafuatilia?
Nafuatilia juu mimi ndio nilifuatilia hadi zikatoka. Si nilikuita na nikakuelezea vile iko na ukajionea vile zilirudishwa. Zilikuwa mikononi mizuri. Ninyamaze hivyo tena. Eh.
So unataka aje?
Eh?
Hey.
Unataka aje?
Nataka irudi kwa familia, awekewe na familia, wakili wa familia yuko.
Kwa zako zimewekwa na nani?
Na wakili wa familia.
Aya, ndio huyo wakili umemuita mkalisha mkasema muongee na wakili, ama ni wewe unafikiria kiwewe?
Mimi nafikiria nimpeleke.
Haya.
Na hiyo vitu zake.
Sasa ulifikiria umpeleke?
Na hizo vitu zake.
Kukujia hapa documents ulikuwa umemwambia. Mtu akitaka kufanyia mtu kitu mzee, acha niseme ukweli. There's something called protocols.
Yeah.
Yaani kufuata
mlolongo.
Mlolongo hiyo sasa.
Lakini sasa mlolongo.
Wakati ambapo unafuata kwanza ungeita huyo.
Twende pamoja.
Mwambie, mzee Mr. Dani.
Tunataka hivi.
Mimi nimeona hizi documents zako zimepatikana. Na kulingana na hii hali venye iko, maybe sasa mambo si mazuri. Unaona aje tusipeleke kwa wakili wa familia?
Alikuja peke yake.
Huyu akikubali ndo useme ni sawa, tuzipeleke. Lakini si eti wewe utafute mambo ukuje hapa peke yako ukisema utapeleka kwa wakili wa familia.
peke yako
Kwa nini nilianza mwanzo peke yangu hiyo maneno ndio irudi?
Nani hufanya hivyo? Nani hufanya hivyo?
Alifanya ukora yake huyu jamaa.
Nilifanya ukora kuitoa kwa Ukambani, kuirudisha huku.
Eh?
Wewe sema tujibu tu.
Ungeniita na Margaret na twende huko, lakini sasa ulikuja peke yako. Kwa nini?
Si kuja nikiwa na nia mbaya hivyo mshika.
Ulikuja peke yako wewe?
Ndio nilikuja peke yangu, lakini sikuwa na nia mbaya.
Na kama ungepewa ungeniletea?
Ai, kwani ningepeleka wapi?
Ati ungepeleka wapi?
Wewe unakuja kumlilia.
Ushawahi sikia nimeiba kitu ya mtu wewe?
Hiyo sio ya mtu, hiyo ni ya ndugu yako. Sasa ungesema hii ndugu yangu hata alikufa huyu. Pendue majina yote.
Wewe unajijazia, hiyo ni makosa.
Anaweza sema umekufa sio?
Eh!
Tangu lini?
Wewe nani? Mimi nitaona maneno hiyo.
Sasa tena ni kupigana ama ni kuongea?
Hapana. Hiyo kitu inafanyika Kenya hapa. Eh?
Wizi na unyang'anyi.
Anaweza sema umekufa.
Eh, ataka ujue. Eh?
Ah, siwezi fanya hivyo.
Eh?
Lakini kama umeamua hivyo.
Ati wewe ndio trustee. Wewe sio trustee kwa haijaandikwa jina lako.
Si ya familia. Ya familia, eh.
Ni ya familia, jina sio yako.
Trustee ya familia.
Kwani sasa hivi nikinunua kitu changu, sasa hivi nimenunua kitu.
Hapana, hakuna. Yangu ni yangu.
Ati mpaka nibebe nipeleke kwa watu wa familia wajue nimenunua au nipeleke kwa wakili wa familia.
Hapana.
Ah, hata unaweza kuwa na wakili wako na kama huna.
Who does that? But sasa lazima akuwe wa familia.
Hata huyu
Unajuaje ako na lazima akuwe wakili wa familia? Unajuaje ako na wakili wake?
Sijui hajatuonyesha, hajatuambia.
Wewe mzee pia uko na mambo yako bwana.
Sio lazima, sio lazima.
Sikizeni, hata nyinyi mnaongea.
Ah, sio hivyo
Sasa
Hapana.
mzee, uko na mambo yako bwana.
kwani sasa huyu akienda akufe itakuwaje?
Kukufa ni sawa tu, hamna shida.
Yeah, itatoka wapi?
Kifo ipotee kwa nini?
Sipotee hivyo.
Kwani ni zenyu?
Naona akili yako ni mbaya wewe.
Yangu ni yangu.
Ukifika hapa unajua watu sikizanagi na wewe.
Eh?
Eh. Kwa mara nyingi nakwambia usikizage vile nakuonyesha kwa sababu sijawahi, hakuna siku niliwahi kupoteza wewe.
Eh? Hakuna. We nani? Hiyo wizi mko naye ya kunyang'anya watu mashamba. Hapana mimi.
Umeibiwa sasa.
Ulikuwa peke, kwa nini ulikuja peke yako hapa?
Sasa sikupati.
Unipate mna gani?
Umupati aje na wewe unajua unamtafuta kwa Soweto.
Eh? Eh?
Ulienda Soweto ukamtafuta ukakosa.
Ah, sio. Eh.
Ayo.
Wapi?
Wewe mwenyewe umeniambia analanga.
Eh?
Ulienda kwa mtaro mahali analanga ukamkosa.
Si alihama.
Alihama wapi?
Alihama kwa mtaro na akasema alienda kwa huyu Mjaluo kukaa huko.
Eh?
Tena title atakunyang'anya apeleke kwa Mjaluo tena.
Sasa shida iko wapi? Wewe unajuaje ataninyang'anya?
Kibe eh.
Unajua
Kwani mzee ni mjinga alete hapa? Mbona hakupeleka kwa Mjaluo hiyo siku?
Eh.
Na alikuja akaongea na akili zake.
sasa hata hiyo mimi huwa
Kwa information yako mimi nitakwambia hivi.
Eh.
Hiyo title sisi hatuna na mzee. Kuna mahali tuliweka.
Ya.
Sawa?
mahali mazuri.
Mahali kwenye ziko sawa. Si eti mimi ninazo. Ni ile tu alikuja akaniambia anataka kuzipeleka mahali na hana mtu wa kumsimamia.
Eh.
Umeelewa mzee?
Yeye akasimamia.
Mimi nikasema ni sawa, mimi nitakusaidia kuzipeleka.
Lakini ile vita ile, kwa hivyo hiyo vita umenipiganisha yote kuokoa hiyo vitu kutoka kwenye zilikuwa, nilikuwa mtu mjinga.
Na wakati huu hata ukienda kutafuta Margaret, nani alikutuma? Kama ulikuwa unajifanya?
Si ni huruma ya undugu.
Eh? Ulikuwa unajifanya tu.
Kujifanya.
Hiyo maneno sitaki.
Yaani kule ulikuwa umewezwa hadi ukalala kwa mtaro hadi ukarogwa, ilikuwa sio huruma ya binadamu.
Hiyo ni karibu na Kariobangi huko, lakini pete zilitoka.
Nitakuja kukuachilia siku moja. Ukirudi kunitafuta utakuwa ukilia.
Hata saa hii waachilia mimi. Waachilia mimi hata saa hii.
Si ndio nimekuachilia?
Unaona sasa?
Na hiyo ujinga wako kwanza huwa sitaki. Na unajua tutakutana.
Nani na huyo? Eh? Ati nini?
Tukikutana kwa njia kwanza nitakubomoa.
Aha. Hata uliniambia uko na bunduki.
Si ndio? Hiyo mambo ya kunaibishaga kwa watu wakati mambo yako naitengeneza urudi akili zako timamu nayo unaleta ile kisirani yako.
Ah. Sikwenda hospitali mimi, niliombewa tu.
Uliombewa na ukaamini.
Hey, ya Mungu ni mengi.
Nakwambia Tukienda nyumbani.
Eh?
Naenda Naenda kufinyana na wewe.
Nyumbani na nani?
Si Naenda
Wewe enda kwako, mimi
Unaenda kufinyana na yeye wa nini?
Eh.
Siku hiki nitakirudisha nyumbani tu.
Sasa unaenda kufinyana
Nyumbani wapi?
Unajua mimi na si familia peke yetu. Kuna watu wengine wana hata wakongwe wanaweza ongea.
Hiyo ya familia bebeni. Bebeni ya familia hiyo.
Kwa hivyo umesahau mila wewe, umekuwa
Sitaki hata hiyo ya familia sitaki. Niko na yangu.
Familia ingine.
Hapana. Niko na ploti tatu zangu.
Eh?
Hata wewe huna, unategemea familia ukatiwe kitu kidogo hapo. Mimi sitaki hiyo.
Mimi sio kitu kidogo. Unaona kama mimi nafanana na wewe?
Kufanana sio shida.
Ũrimũ ũcio wĩ naguo rĩ, nĩguo ũraũkometie mũtaro.
Eh, Muto.
Ũrimũ ũcio wĩ naguo nĩguo tũrokomaga mũtaro harĩa.
Tiwake- Tiwe kĩrũmĩrĩire we. Tondũ we nĩwe mũkũrũ.
Wananyona mũtaro niĩ?
Nĩwe mũrimũ we.
Wananyona mũtaro?
We nĩwe mũkĩgu mũno gũkũngĩra. We rĩu.
We wĩ mũndũ mũkĩgu.
We mũnyingu we. Kũbirinzi.
Ndakwĩra ũrimũ ũcio rĩrĩa ũgatiga, rĩrĩa ũgatiga chang'aa ĩyo ĩgũthũkagia kũrĩa soto. Hiyo siku hiyo ndio akili yako itarudi.
Na ndio wewe nanuaga hiyo kitu.
Eh. Ukiniomba nakupea.
Wacha kumwambia, si ati sisikiangi Kikuyu. Wacha kumwambia eti anakunywanga chang'aa.
Eh.
Kwa sababu
Ati kazi yake ati siku chang'aa itamuisha ndo
ndio hata akili itaamka.
Lakini wewe unajuaje anakunywanga?
Eh, anajua namna gani?
Sina mtoaga huko.
Kazi Siku gani ulimtoa?
Wapi?
Nimekuuliza hapa.
Nilikataa kumtoa siku hizi kwa sababu nilimtoa kwa
Ndio ukaona unyemelee vitu, ulisikia vibaya wakati
Sina haja, wewe sijui kwa nini unaamua ni na
Sasa siku hizi nimewacha, siku hizi niliwacha, anaona mbaya.
Ya udugu, lakini naweza wacha, si ati
Anaona mbaya venye uliacha.
Niliwachana naye na ikaisha.
Nini? Nini uliachana nayo?
Baada ya maombi. Nini hiyo? Umetaja nini hapa?
Uliachana?
Kwani lazima nikunywe?
Hehe, si nyinyi na huyo Mjaluo nakutanaga na nyinyi mkiwa mnaenda kama mnakaushwa. Eh?
Enda kwa chifu muelezee.
Nitamuelezea, si hata anajua Karanja, anajua mahali anakutoaga hata yeye.
Sikia sasa.
Yeah.
Wewe umesema vizuri tangu mumtoe hapa hujai muona. So
Hata simfuatagi siku
Na sasa sasa hii mbona unasema anakunywa na tangu mtoe hapa hujai muona? Pia kuuliza
Niliachana na yeye, mimi niliachana mambo yake. Na sasa juu mimi hata sina shida. Juu si ati hiyo kitu nini, sitaki nisaidie. Eh? Ni vile mahali alipitishwa, siwezi kubali apitishwe tena shwari.
Napenda sema Mkamba ati Mkamba huyo huyo napenda huyo. Sasa wa mwingine umejaribu miaka 10.
Amekuacha hiyo miaka yote
na hakuna shida, hakuna shida.
Amerudia kwa Mjaluo. Kwani uko kwa Mkamba sasa hivi?
Wacha arudie mimi sasa.
Ukimrudisha.
Yeye amesema kwa Mjaluo si ni bibi yake.
Sio bibi yangu.
Anakaa na rafiki yake Mjaluo. Unielewa? Hivyo
Na kwa nini anasema ati amerudisha familia yake iko wapi?
Watakuja.
Oh, wakikuja.
Eh, si ndio sasa.
Rĩrĩa magoka ũkanjĩta, nĩwaigua?
Nĩngwĩte.
Ndĩmathĩnjĩre.
Tũmathĩnje?
Ndĩmathĩnjĩre.
Oh.
Eh.
Ng'ondu kwa makuku.
Hata bata.
Ni sawa tu.
Nĩgetha macoke kĩongo wega. Tũtiahoirwo ithuothe hamwe.
Eh.
Na gwĩtuĩka family icoke mũciĩ. Na mbona shida wewe?
Hakuna shida.
Na mbona randa randa?
Juzi uliwacha tu hapa tu na ukaenda ushago.
Eh.
Ati.
Sasa mimi nikutoa kwa mtaro nikukulipia gari nikipoteza pesa kadi mkigua atia.
Na mzee, nini unabebanga hapa?
Eh?
Eh?
Nini unabebanga hapa?
Hii ni vitu nyingi ziko hapa.
Vitu nyingi aje? Ni nini wewe huwa unabeba hapa?
Eh.
Vitu mingi.
Eh?
Vitu gani?
Ni nini huwa unabeba hapa?
Vitu mingi.
Ni nini ziko hapa?
Hapa ni vitu mingi zangu. Eh. Na hakuna kitu inakuhusu hapa.
Eh?
Hata Hata ile yenu siko hapa.
Mzee, malizana na yeye.
Anasema ati Margaret akikuja, ati Margaret akikuja.
Malizana na yeye.
Hakuna kumalizana na huyu huyu.
Ah, wewe malizana na yeye.
Mimi mambo yako nimemaliza.
Ati Margaret akikuja upeleke wapi?
Eh?
Umpeleke wapi?
Nani?
Margaret.
Niwachinjie nyinyi wote mrudi nyumbani, wacha ujinga mzee.
Kwangu ama kwako?
Si kwangu sasa.
Ah, hakuna. Kwako siingi. Kufanya nini? Kwako kufanya nini?
Sasa okay. Sasa nikuulize, anataka uende wapi?
Ati niende kwake.
Si kwangu.
Eh.
Kwetu.
Kwetu ni wapi sasa? Kwa kina mtu.
Sasa Mimi Nitakuguza.
Wewe usiniguze bwana. Kwa kina mtu ni kule kuna mama yake na baba yake. Wako wapi? Makaburi, ni kwa kaburi huko.
Kwani sisi tunakaa tunakuliwa na nini?
Ah.
Hebu ongea na kitu mimi nipatie kitu mimi.
He. Ati kwetu, kwetu ni wapi? Ndio ulienda kwenyu juu ya Krismasi ukaniwacha hapa.
Sasa ningekupeleka wapi kama una kwako na hutaki kwenda? Ingĩagĩgũtwarire kũ?
Unacheka?
Ĩni to ndingĩtwara mũndũ mũkĩgu tawe.
Eh?
Ngoja nirudi.
Kuhurunja.
Ngoja nirudi kasi sasa.
Rudi uone. Kwani utafanya nini? Kwani ũngĩka atĩa?
Nione nini?
Kwani ũngĩka atĩa?
Nitafanya vile kuna fanyaga.
Wacoka ona ndũgũcoka.
Kwa nini?
Ũgũcoka gwĩka atĩa? Na mĩaka yaku nĩ yathira.
Kwa nini? Miaka gani?
Ũthiĩ ũkaicie bendera inamanĩte.
Nitaweka tu.
Ĩkainainama. Ndũngĩgĩa wĩyathi tondũ ndũrĩ mũtwe mwega. Ta rĩu andũ megũtũra marũa kana hatirĩ hĩndĩ andũ makaiguana.
Eh?
Andũ megũtũra mbara gũtirĩ hĩndĩ andũ makaiguana. Tondũ we nĩ ũramenya ũhoro wa ma.
Atia.
Taito nĩ yaku niĩ ndira kũmĩtwara kũndũ nĩ ndĩ na ciakwa, indo ciakwa. No ũkũigĩra wega ta yakwa mũnini.
Ah, Eh? Asojigere.
Yakwa mũnini. Ĩni.
Mzee anakupembe, anasema aje?
Ati anasema ati aniwekee hiyo title, ati nipatie niwekee.
Anasema hiyo.
Eh, hakuna.
Anakuconvince kwa Kikuyu.
Eh, ati aniwekee ati mahali safe.
Ĩni akĩrĩ mũndũ.
Afadhali hapa.
Hapa. Hapa. Hapa hapana.
Sasa mbona unampembe? Kama unajua ni kitu naongea vizuri, mbona usiongee kwa Kiswahili?
Eh.
Watu wasikie.
Naona na nikaranga karanga.
Saa zingine kama Kiswahili hashikanishi.
Hakuna uongo mzee, waacha upumbavu.
Anataka kunikaranga sasa huyu jamaa.
Karago na karago na rugio gani?
We, anakuanga na hii tabia ya utapeli. Alikuanga Alikuanga anaiba vitu nyumbani akiwa mdogo.
Si ndio hiyo? Si ndio?
Unajua anasemanga tabia zinakuanga ndogo.
Kama nini, kama nini? Kama nini?
Wakati nilisoma huyu alikuwa hataki mimi nikasome.
Au kwa anataka.
Hakuwa anataka.
Ukasoma sasa ukaenda wapi?
Sio usome uende mbinguni ama uende wapi?
Nifikiri unaenda mbinguni.
Ukisoma.
Ni vitu zilikuwa zinapotea potea nyumbani ndogo ndogo.
Kama nini?
Ehe, hata baskeli ya mzee aliuza huyu jamaa.
Baiskeli ya mzee ni yangu.
Alipoteza baiskeli ya mzee.
Aliuza.
Sikupoteza. Ni kuuza.
Baiskeli nani aliuza baiskeli?
Yeye.
Sasa uliuza aje baiskeli ya mzee na sio yako?
Ya mzee. Si ni ya baba yangu.
Haya.
Uliuza ya nini?
Unaona?
Sasa umezoea kuuza vitu za familia.
Si ndio?
Si zote. Hiyo baiskeli nunue trouser.
Sasa wewe unaona?
Eh? Sasa nataka kuuza shamba yangu Trouser.
Anunue trouser.
Eh.
Hivyo ndio amezoea.
Eh, amezoea hiyo. Hata kota alikuwa naye juzi aliuza juzi, nilikuwa nimemwona kwa mbali, alikuwa kwa
Wewe uliona baba siku moja akinigombanisha juu ya kuuza baiskeli.
Hiyo kota aliuza.
Aliuza makoti.
Nikutana naye siku nyingine nikaangalia, hata naona ana angalia. Hana?
Wewe jua vile inawaka. Uko na
Sasa mzee tumemaliza aje? Mimi nataka tuelewane tumalize hii mambo nyinyi muende.
Eh.
Wewe amua.
Ndamu nini?
Wacha niende.
Wewe enda.
Sawa, sina lingine la kusema.
Lakini title zangu zikae hapa.
Sikaa hapo hata nimekubali.
Yangu ni yangu.
Wacha niende zangu.
Yangu ni yangu.
Tiguo na ũrimũ ũcio waku ũkĩgĩta ta cũguo.
We.
Ũcio nĩwe warĩ mũkĩgu.
Unaongea Kiswahili tusikie.
Roko lika we.
Sasa Kiswahili anasema atanipiga. Kwa nini anipiga na mambo tumemaliza?
Haya.
Ũngĩkĩhũrĩra sijui karate mimi si.
Eh?
Mimi si.
Saa hii tu.
Mimi si gati. Usinipige.
Eh?
Usinipige.
We.
Tusipiganie kwa wenyewe, tukutane nje.
Nje.
Eh, nje.
Unataka kufanya nini mzee?
Kwa uwanja, kwa uwanja.
Hapa unasikia kwa wenyewe anakuambia uache ujinga.
Oh.
Kwa turage na ũrimũ ũmwe. Wacha tuende.
Haya.
Wewe mzee uko na ujinga sana wewe.
Eh?
Hata wewe uko na ujinga wawili kwa sababu mnaonekana hata mjielewi.
Hata hapa najuaga. Eh? Saa hii.
Ah, wewe enda tu. Na usirudi hapa tena kusema eti mambo ya title hapa, hata unaniangushia vitu zangu hapa. Sasa usirudi. Wewe kwani kuulize mzee, amekuwa anakudanganya aje? Anakudanganya aje?
Ati nimpatie ati title ati akaweke yeye mwenyewe. Nikaambia jamaa mwingine alikuwa ameenda Equity. Ati nataka kuingia kijana yetu huyu.
Kaa hapo.
Juu alikuwa jisikii mzuri. Ni title niweke hapa, mjenge nyumba unit tatu yake mbili. Nikamwambia hapana. Nikaambia jamaa wa Equity. Nikamwambia ndio hivyo. Anataka hivyo.
Sasa wewe unataka aje in short?
Nataka niuze moja. Nimalizie ile ingine, lakini vile jamaa atatotoa kitu kidogo, hii nyumba moja niweke nini? Madirisha.
Weke madirisha.
Lakini sitaki ushirika ya nani? Ya John. Hapana. Unasikia aliuza baiskeli?
Aliuza baiskeli.
Hata sufuria.
Alikuwa anauza vitu nyumbani. Hakuna tabia za kuuza uza vitu.
Ati anunue viatu sijui longi sijui nini.
Akiwa mdogo.
Akiwa tu kijana kijana tu hivi tu.
Alikuwa anauza uza vitu za ushago.
Eh, ushago nyumbani. Eh?
Sasa mzee tukusaidia aje?
Hata kusaidiwa ni
Hizi vitu zifanyika aje? Mimi naona huyu mzee atakumaliza usipochunga.
Mpati weka nazo. Majina ni zangu. Hakuna jina inapia pale. Hakuna, hakuna, hakuna. Kwa hivyo tukae hivyo ngumu kwa ngumu. Yake ni yake na yangu ni ya.
Ni yako.
Ya. Na yetu ni yetu.
Niko na wageni. Kujeni tu, ingia tu.
Yangu ni yangu na yetu ni yetu.
Ni yenu. So wewe hutaki akuze yako kabisa.
Ah, yangu wachana naye. Hapana.
Hapana.
Ndio mama asharudi. Basi nini namna hiyo.
Maneno ni namna hiyo.
Hamna shida pale.
So mzee, uko na kitu unaweza ambia watu kwa kamera pale? Wewe ulisema ukusaidie tu uweke madirisha kwa nyumba na mahali utakaa.
Nataka madirisha na mlango tu.
Uweke kwa nyumba.
Nipate pa kulala. Pop. Basi.
Mahali pa kulala.
Hakuna pahali pengine kusema kweli, manake naona mambo yatakuwa mazuri. Mungu yuko jamani.
Mungu yuko, mambo yatakuwa mazuri. 2026 mambo yatabadilika, si ndio? Na mtoto wako Sara mumeonana?
Zaidi zaidi. Bado sijamuona. Lakini sijui kwa nini hakuwa na habari kama nitakuja huku. Lakini akija kabla labda tu, sina simu.
Naona simu.
Sina simu. Nikampigia simu mamake pia sijui yuko wapi.
Oh, ujue penye mama yako. So mimi nimesema whichever time manze, kama uko na kitu unaweza comment hapo tujue venye tunaweza saidia mzee. Comment, na mwenye anataka kumsaidia amsaidie. Namba iko tu hapa, mzee anasema mtu tu amwekee madirisha kwa nyumba na baada amwekee mlango. Hizo tu vitu mbili ndo mzee aweze kukaa kwa plot yake, aache kuzurura anaenda kila mahali. Kwa hii familia imsaidie. So namba yangu iko tu pale. If you have something to support, you can support mzee at Kituo Smart KE TV. Namba iko pale. Wewe unatuma kitu kidogo na iko ikifika ya kuweka madirisha na milango, pia mimi ndasimamia na kitu kidogo, ndaweza kwenda kuweka hiyo madirisha na milango na tutarekodi zikiwekwa ndo mzee aweze kuingia pale. So mimi sina lingine, mimi natakia watu Happy New Year 2026, na wale wote wenye wamesimama na sisi huu mwaka tunasema ni asante. Na kama bado wewe ni mgeni na una watch na unataka kujoin hii timu yetu ya kuwa Kituo Smart KE TV family, basi you are free to join as long as you subscribe and unafuatilia ratiba zetu za kila siku. Mimi nimesema ni asante na tupatane next time. Bye bye.